Ni ligi kuu nchini Kenya mubashara kutoka uga wa Nyayo, wapo nyumbani hii leo Chui mnyama mkali AFC Leopards kuweza kuwakaribisha Limbukeni msimu huu. Ni mafande wa utawala kutoka maeneo ya Bomet kule. Ni mechi raundi ya 17 ikiwa tunamalizia mkondo wa kwanza hii leo kati ya timu hizi mbili. Mashabiki wa Chui wamefika kiwa na amebeba mwanaye pale juu kabisa, wakiendelea kuishabikia Chui yao pendwa. Matawi mbalimbali wamefika. Wairi njema pale James Kinyanjui, mzee wa madoba. Kikosi chake Fred Ambani, kikosi ni kile kile tu kilichopata ushindi Bomet. Mkufunzi Fred Ambani ndiye kocha mkuu kwa upande wa AFC Leopards. Kocha wa zamani wa mwamuzi wa leo itakuwa naongozwa naye Stephen Okoth Rimba akisaidiwa naye Jackson Atia, Paul Ndiba na Evans Kirima, naye kamishna wa mchezo Ingwe wataanza upande upi? Kikosi chake Samuel Omola almaarufu Pamzo, kikosi cha 4-3-3 ikiwa amefanya makadha, ameshinda ligi kuu nchini Kenya akiwa na Tusker. Samuel Omolo Pamzo yupo kwa faida ya APS Bomet. Tua unazipata papa hapa, naletwa ndani, nafasi anacheza Afrika Tasi, wamewaka moto APS Bomet kwenye kichwa kutoka kwake Philemon Nyakwaka, lakini good goalkeeping kutoka kwake Afrika Tasi. Francis Omondi ameipoteza kwa Tyson Otieno, ball dancer huyu Tyson Tai anaangalia kucheza naye Tyson Otieno, achia fataki na kamata kipa Bob Cedric Chembe kometoka wawili, shuti lake likaishia mkobani mwake Bob Cedric. Nayo tena James Kinyanjui yupo direct sana Kinyanjui, inajaza cross ndani, nafasi Tamwi kosa kulenga lango Samuel Semo Mbaja, mleto cross tamu naye Kinyanjui kwa na vizia vizia back post hapa Samuel Semo Mbaja. APS Bomet, cross ya James Kinyanjui lishinda tu kwepa mwelekeo uliofaa naye James Kinyanjui, mzee wa majoba kwake Kelly Okonji Madada pembeni. Sasa James Kinyanjui ameanza safari ya bamba. Kinyanjui inajazwa ndani, oh! Sam Senyonjo ameikosa pembeni. James Kinyanjui alileta ndani, alienda kumaliza naye pia ameshangaa. Sam Senyonjo ulikuwa umempita kipa Nyavu. Nafasi ile anakataa katasi. Anthony Naibei TN5 aliachia fataki ya mbali, fimbo ya mbali yake Tony Pamzo, nafasi Victor Tiena Aguero leta ndani huku Senyonjo. Victor Tiena Aguero alicheza cross ile, pengine angeudundisha hivi na Chris Wilunda. Victor Tiena Aguero, Aguero amemtesa, amemchambua Chris Wilunda. Sam amempisha Bebeto kwake Tyson. Tyson ameikosa target. Victor Tiena Aguero alimchambua mithili ya karanga, ikileta cross ndani, ikatulizwa na Bebeto Sichenje kwake Tyson Otieno Tai, akashindwa kulenga dira kwa mara nyingine tena. Tyson Otieno nafasi Tyson, nafasi nzuri Philip Wasai, super save!
Super sub Philip Wasai, Samuel Molo Pamzo, wanasema ngetundo ko agenge, wanasema Simba ni mmoja, Pride of the Rift. Hawa sasa ni Black Berets. Huyu ndio Samuel Molo Pamzo, super sub. Hata hajamaliza dakika 2, Philip Wasai, goli lake la tano la msimu, ameamsha vibe kule Bomet. Goli linashangiliwa na wengi, bendera yao ipo juu, the Black Berets, timu ya kwanza ya kutoka Bomet kucheza ligi kuu nchini Kenya. Alipenyezewa pasi tamu kabisa na Maxwell Kubasu, finishing nzuri yake super sub Philip Wasai ambaye aliishia kuimalizia tu. Alionyesha run bora kabisa, finishing bora kabisa, akazifumania nyavu zake Afrika Tasi. Super sub hata hakumaliza dakika 2 mchezoni, anakuwa anapata goli la pili. Mafando utawala APS Bomet. Kino narudi sasa, Victor Mune Ochami anakokota mali uzuri. Victor ameachia pembeni kwake The Bully Christopher Koloti. Christopher Koloti the Bull anasema haijaisha mpaka ishe. Super sub mwingine anaonyanyua wanaingwe. Christopher Koloti the Bull anawapa goli la kusawazisha hapa. Chui anapata nguvu, Chui anapata windo lake. Wamerudi mchezoni 1-1. Bana Ingwe anapigiwa Igwe. Ilikuwa ni pasi tamu, aliwatoka Christopher Koloti the Bull akawabuli walinzi wale wakati wa APS Bomet. Pasi tamu yake Victor Mune Ochami Dario, finishing tamu yake Christopher Koloti the Bull akaimaliza ndani na kuwapa goli la kusawazisha. Ya mwisho Ingwe ya Fred Ambani 1-1. Kelly Okonji Madada Madi Madi Kelly inaletwa ndani, nafasi ile nzuri, bado nafasi. Football Bloody Ponglu wamerudi mchezoni. Hii ndio Ingwe ya Fred Ambani. Maiti anapiga chafya, wamerudi Chui. Unscripted football, comeback ya kibabe Ronald Bebeto Sichenje. Hii ni Ingwe brother, ndio mchezo wa soka, haijaisha mpaka ishe. Mwaka wa furaha kwa wanaingwe. Chui, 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 mnyama mkali wa porini. Usimwone chui amenyesha ukadhania ni paka. Chui anakuwa alibaki na nyavu zinamtazama tu. Walishinda kuondoa wana APS Bomet, ukambabatiza Masibu karudi kwake Bebeto Sichenje na imeisha. What a match! Wamepindua meza dakika za jioni. Hii ndio Ingwe ya asali na maziwa. Hii ndio Ingwe ya Fred Ambani. Huenda ukawa ni mwaka wao wa furaha, huenda miaka yao iliyoliwa na nzige ikarejea.
Christopher Koloti the Bull aliwapa goli la kusawazisha. Hii ni Ingwe brother, usiwachukulie poa Ingwe, wana jambo lao mwaka huu. Spirit of Champions, Fred Ambani, Ambani on the wheels. Wamesafiri kutoka Bungoma kule, wanasema hii ndio yetu, hatuna nyingine. Ours forever, ours forever. Hii ni Ingwe brother, hii ni Ingwe ya Fred Ambani. Imemalizika kutoka Nyayo Stadium. What a match! Comeback ya kibabe. AFC Leopards magoli 2, Mafande wa Utawala APS Bomet goli 1. Dakika zote 90 umekuwa na Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.